Okay. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Naona leo nimeletewa mpaka face towel. Kwa hivyo kama sija sweat nisishuke hapa, si ndio? Yeah, we bless the Lord for this wonderful time.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wakati huu mzuri.
Na namshukuru hata zaidi kwa sababu ya kunisafirisha kutoka Garissa mpaka hapa.
He thanks him more for enabling him reach this far from Garissa.
I'll stick to English now because he'll speak in Swahili. Okay, yeah, so I had a wonderful time in Garissa with a couple of young believers.
Alikuwa na wakati mzuri akiwa kaunti ya Garissa, alikuwa akihudumia wanarika.
And when I was there, somebody was saying that I'm the senior bachelor,
Akiwa kule, kuna mtu alikuwa anasema yeye ndo ameshikilia kile kikosi cha watu ambao hawajaolewa ama hawajaoa.
but we still thank the Lord.
Lakini bado anamshukuru Mwenyezi Mungu.
We'll use our singlehood to serve Him even more.
Atasimama kutumia kule kutoa kwake kumsifu Mwenyezi Mungu.
Yeah, because I know that person cannot just leave abruptly the way I do.
Kwa sababu anatumai kwamba Mwenyezi Mungu hawezi ondoka tu, ama yule mtu ambaye anataka amuoe hawezi kuja tu. So anabaki kumtumikia Mwenyezi Mungu hata akiwa hivyo.
Now let's go to the Word.
Twende kwenye maandiko.
Today we've read the book of Matthew chapter 1.
Leo tumesoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza.
And if you look at this chapter,
Na ukiangalia kifungu hicho
we see a genealogy
tunaona ule ukoo wa Kristu Yesu.
of Christ Jesus. And most times we do read this text when it's Christmas time.
Na wakati mwingi kifungu hiki kinasomwa wakati wa Krismasi.
And maybe you're asking yourself, why are we reading Christmas texts when it is past Easter?
Pengine uko hapo unajiuliza kwa nini tunasoma kifungu cha Krismasi na tushapita msimu wa Krismasi.
But I know that God intended even for more for this text to be here.
Lakini anajua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na kusudi kwa nini tunakisoma kifungu hiki wakati huu.
And that is what we want to delve in today.
Na hilo ndilo swala ama hicho ndicho kifungu ama somo ambalo tutakuwa tunaliangazia asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo.
So my main idea today
So kile kifungu ama ile mada kuu ambayo atazungumzia ni hii
is this. That the gospel is not for the morally successful,
ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu si kwa wale ambao wananawiri,
but it is for the spiritually desperate.
lakini ni kwa wale ambao wana kiu kiroho, ni ya wale ambao wamepotea, ni ya wale ambao wanaonekana wadogo ama wanaonekana wachache, na pia ni ya wale ambao wanahisi wamedunishwa sana.
It is for the lost. It is for the least. And it is for the lowest. Now, if you look at this genealogy,
Ukiangalia ukoo huu
it has a lot of people in there.
una watu wengi sana,
And most of these people, we can't say that they were good or great people.
na wengi watu hao ukiwaangalia huwezi tambua kwamba walikuwa ni watu wakubwa, walikuwa ni matajiri, walikuwa ni maskini, walikuwa ni wa kiwango kikubwa ama kidogo.
But then God chooses to bring Christ Jesus using this very confused genealogy.
Lakini bado Mwenyezi Mungu ana kusudi la kutumia watu hawa ambao wamechanganyika kuhakikisha kwamba Kristu anakuja kwetu.
We have people that are having very queer behaviors,
Tuna watu ambao wana tabia ambayo haielezeki,
but God still chooses that the Savior is going to come out of this genealogy.
lakini bado Mwenyezi Mungu anachagua kwamba Kristu Yesu atakuja kupitia ukoo huu.
And this brings out our main idea that this gospel is for the lost, the least, and the lowest.
Na hii inaleta mada kuu ya somo la leo ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu ama Injili inakuja kwa wale ambao ni wachache, wale ambao wanaonekana ni wakubwa, ama wale ambao wanaonekana wamepotea na wale ambao wamedunishwa.
Sometimes when we talk about ourselves,
Wakati mwingine tukizungumza kuhusiana na sisi wenyewe,
we always leave out the ugly bit.
kwa tunaacha kile kitengo ambacho kinaonekana ni kibaya ama ile taswira ambayo ni mbaya kwetu sisi.
Even when we are giving a story of how we were hurt by somebody,
Hata ukipeana hadithi kuhusiana na namna alivyokukwaza mtu,
most often than not, we always leave out our contribution in hurting them as well.
wakati mwingi huwa tunaacha ule mchango wetu wa kuwadunisha ama kuwakwaza wale watu.
But not so with this genealogy of Christ Jesus.
Lakini kwenye huu ukoo wa Kristu Yesu
We see a lot of people
tunaona watu wengi sana
that we don't even want to relate with.
ambao hatutaki hata tuhusiane nao.
But God in His grace had intended that we get to learn something of why Christ is coming.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa neema yake alikuwa na kusudi la sisi wa Kristu tujifunze kwa nini Kristo alikuja kwetu.
And this is what we are going to delve in.
Na hiki ndicho kitu ambacho tunataka kujifunza dhuhuri ya leo,
That who is Jesus Christ and who is this salvation for?
ya kwamba Kristo ni nani na huu wokovu umekuja kwa sababu ya nani.
So today I want us to answer the question, who is the gospel for?
So wakati huu nataka tujifunze ama tujibu swali, je, hii injili ama huu wokovu umekuja kwa sababu ya nani?
Who is for the gospel?
Na nani anafaa asimame kwa sababu ya injili?
So the point number one that I look at, the gospel is for the guilty, not the good.
Hoja ya kwanza, injili ni kwa wale ambao wanahisi, how can I put it? You're feeling guilty. Umefanya kitu alafu unahisi una hatia. Thank you. Unahisi una hatia.
The gospel is for the guilty, it is not for the good.
Injili ni ya wale ambao wana hatia, si wale ambao wanaonekana wako sawa.
Now, if you look with me in this text,
Ukiangalia kifungu hicho,
let's look at verse where he speaks about David.
sura ambayo anazungumzia kuhusiana na Daudi,
And that is verse 5 and verse 6.
ule mstari wa 5 na wa 6,
And verse 5 says, And Salmon the father of Boaz by Rahab, and Boaz the father of Obed by Ruth, and Obed the father of Jesse, and Jesse the father of David the king. And David was the father of Solomon by the wife of Uriah.
anazungumzia ile hadithi ya Daudi. Maandiko yanasema kwamba, kama naweza pata ile translation ya Kiswahili itakuwa afadhali.
We'll just continue. So, tukiangalia maandiko haya tunaona ya kwamba Daudi anapata kuwekwa kwenye uzao wake. David is being included in the genealogy of Christ Jesus.
Daudi amejumuisha kwenye ule ukoo wa Kristo Yesu,
And when David comes here, he doesn't come here as somebody that is so holy.
na Daudi akija haji kama mtu mtakatifu.
We know the story of David,
Tunajua hadithi ya Daudi
and we know the story of Bathsheba.
na tunajua vile vile hadithi ya Bathsheba.
But then finally, Matthew chooses to tell us who the mother of Solomon is.
Lakini kitu ambacho ni cha kustajabisha ni kwamba tunaelezwa nani mama ya Solomoni.
But then sarcastically, he leaves out the name, but he tells us the person.
Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba anatuambia yule mtu, lakini anatuambia ni nani, alafu anaacha yule mtu.
Matthew doesn't tell us that the mother of Solomon was Bathsheba.
Mathayo hatuambii kwamba mamake Solomoni alikuwa ni Bathsheba.
What he tells us is Solomon was the son of David by Uriah's wife.
Kile ambacho anatuambia ni kwamba Solomoni alikuwa ni mtoto wa Daudi kupitia yule Uria ambaye alikuwa ni mwanajeshi.
Finally, he leaves out the name Bathsheba.
Cha kustajabisha zaidi ni kwamba aliacha kando yule Bathsheba ambaye ni mamaye Solomoni.
But all of us knows that it was Uriah's wife.
Lakini sote tunajua kwamba Bathsheba alikuwa ni mkewe Uria.
Yeah, and we see that David here was a wife snatcher to start with.
Tunajua kwamba Daudi alikuwa kama wale watu ambao tulikuwa tunaambiwa wanavizia vizia tu.
He was an adulterer.
Alikuwa ni mtu ambaye alienda nje ya ndoa akapata yule mtoto.
And to make it even worse, David becomes a murderer.
Jambo ambalo ni baya zaidi ni kwamba alikuwa ni muuaji Daudi.
And he goes on and orchestrates how Uriah is going to be killed.
Anaendelea kwenda mbele na kupanga namna ambavyo Uria atauliwa baada ya kumtamani yule mkewe Bathsheba.
We get to see that this is not just a small mistake.
Tunaona kwamba hili si kosa dogo.
It is a deep moral corruption.
Ni jambo ambalo linaonyesha ule upungufu na kule kukiukwa kwa maadili.
However, Matthew, by the anointing of the Spirit,
Lakini Mathayo kwa ule upako wa Roho Mtakatifu
still continues to write and say that this is the line through which Christ came.
bado anaendelea kutueleza kwamba kupitia ukoo huu Kristo anakuja kwetu.
The question that lingers in my mind when I was preparing is that why would God choose such a dirty person? That is where his holy son is going to be brought.
Swali ambalo alikuwa akijiuliza wakati alipokuwa anaandaa injili hii ni kwamba kwa nini Kristo ama kwa nini Mungu aliamua kutumia huu ukoo ambao umejaa wale watu ambao walikiuka njia, walitenda dhambi, kuleta Kristo ambaye alikuwa ni mtakatifu zaidi.
Funny enough, we even see the man Judah.
Jambo la kustajabisha, bado tunamuona Yuda.
He is the father of Perez and Zerah by Tamar.
Yuda ni babaye Perez na nani?
And Zerah.
Na Zera kupitia nani? Tamari.
But then, when we look at Tamar, Tamar was the wife of Judah's son.
Ukimwangalia Tamari, Tamari alikuwa mkewe mtoto wa Yuda.
So we get to see that this thing, it's not a clean family.
Tunaona kwamba hii familia si familia safi.
It's like my father now siring a son by my wife.
Anatolea mfano wa babaye kupata mtoto na mkewe.
And it's even in the African context, it's something that we look at and sneer.
Na ukija kwa asili ya Kiafrika ni jambo ambalo halikubaliki.
But then we see that it is through this genealogy that Christ comes.
Lakini kupitia ukoo huu bado tunamuona Kristo anakuja kwetu.
Now, what do we get to learn from this?
Ni jambo gani ambalo tunasimama kujifunza kupitia hili?
That, by the way, Christ does not come for the righteous.
Ya kwamba Kristo haji kwa wale watakatifu, wale wenye ni ama wale ambao ni wema.
Because he did not come from a righteous line.
Yeye mwenyewe hajakuja kwa ule ukoo ambao ni safi.
He comes from a line that was so broken.
Anakuja kwa ukoo ambao kidogo una matatizo.
And to be true, when you look at Romans chapter 3, verse 10,
Na kuthibitisha hili, ukiangalia kitabu cha Warumi 3 mstari wa 10,
it says that everyone has fallen.
maandiko yanasema kwamba kila mtu amepungukiwa.
And that is why this gospel is for the guilty, who is you and me.
Na ndio maana injili ni kwa wale ambao wana hatia. Wale wenye hatia ni mimi na wewe.
Each one of us has fallen short of the glory of the Lord.
Kila mmoja wetu amepungukiwa na ule utukufu wa Mwenyezi Mungu.
And that is why you and me are deserving of this gospel.
Na ndio maana mimi na wewe tuna haki ya kujua ukweli kupitia injili ya Mwenyezi Mungu.
All of us stands guilty before a holy God.
Sisi sote tuna hatia mbele ya Mwenyezi Mungu.
And I want you to remember that the gospel starts where your goodness ends.
Anataka tukumbuke kwamba injili inaanzia pale ambapo uzuri wetu unaishia.
Most of the people, especially the youths,
Watu wengi hasa vijana
we like trying to do the comparison.
tunapenda kujilinganisha.
If you look at me and so and so,
Ukiniangalia mimi ama ukijiangalia wewe na mtu mwingine, unaona mimi ni afadhali, mimi najaribu sana, naweka bidii,
I'm better. I'm trying my best. At least I'm putting some effort. And maybe God is going to accept me because of that.
Mungu anaenda kunikubali kwa sababu ya hili.
But then Matthew destroys all these illusions.
Lakini Mathayo anatupilia mbali hivi vitu vyote,
Because if at all Matthew was going to choose of only the righteous people to belong in Christ's genealogy,
kwa sababu kama Mathayo angechagua wale watu wazuri peke yake wajumuishwe kwenye ukoo wa Mwenyezi Mungu,
then David, Rahab, and even Judah would not have been in that line.
basi wale watu ambao walikuwa ni wachafu zaidi kama Daudi na Rahabu na wale wengine hawangekuwa miongoni mwa ule ukoo.
So the real question today is not, are you good?
Swali kuu si kwamba je, wewe ni mzuri,
But the real question is, do you know that you're not good?
lakini swali kuu ni je, unajua kwamba wewe si mzuri namna unavyodhani?
Until you see your guilt,
Mpaka ufike ule wakati unaona hatia yako.
this salvation of God will never amaze you.
Wokovu huu hautawahi kustaajabisha ama hautawahi kupendeza wewe.
If you still hold so high your righteousness,
Kama bado wewe unajiona mtakatifu sana,
then the grace of God will not amaze you.
basi ile neema ya Mwenyezi Mungu haitakuvutia wewe.
Now let's go to point number 2.
Tuangalie hoja ya pili.
The gospel is for outsiders, not insiders.
Injili ni kwa wageni, si kwa waliomo tu.
The gospel is for outsiders, not for insiders only.
Injili ni kwa wageni, si kwa waliomo tu.
Now, let's look at a number of women that are being listed here.
Tuangalie wale wanawake ambao Mathayo amewataja.
The first one is Rahab.
Wa kwanza ni Rahabu.
We know that Rahab was a prostitute.
Tunajua kwamba Rahabu alikuwa ni kiruka njia ama kahaba.
She was a Canaanite.
Yeye alikuwa ni Mkananayo.
She was an outsider in God's covenant people.
Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa nje ya agano la Mwenyezi Mungu.
But then she is being included in the Hebrews Hall of Faith.
Lakini bado amejumuishwa kwa ule ukoo ambao umenakili wale watu ambao walikuwa miongoni mwa wale ambao wanadhihirisha kule kuja kwa Kristo Yesu.
The writer of Hebrews says,
Yule mwandishi wa kitabu cha Hebrew ama Kiebrania anasema
but by faith, the prostitute Rahab, because she welcomed the spies in peace, did not perish with those who were disobedient.
kupitia imani, kwa sababu Rahabu alikaribisha wale ambao walikuwa ni wa Mungu, yeye alitengwa, hakuangamizwa.
This is somebody that is viewed as immoral.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaonekana amepotoka kimaadili.
And nobody can stand and say that, by the way, you know my sister is a prostitute.
Hakuna mtu hata miongoni mwetu ambaye anaweza simama aseme, by the way, unajua dada yangu ni kahaba.
Or nobody identifies themselves that, you know what, I'm a son of a prostitute.
Hakuna mtu ambaye angependa kujitambulisha aseme, mimi mamangu ni kahaba.
And no parent would stand and say that, you know what, I am proud of my daughter who is a prostitute.
Hakuna mzazi ambaye atafurahia kusema, mimi nafurahia msichana wangu ni kahaba.
But then Rahab was not just a prostitute.
Lakini Rahabu hakuwa kahaba tu.
He was not even part of the covenant people.
Hata hakuwa miongoni mwa wale watu ambao ni wa agano.
She was a Canaanite who was supposed to be destroyed when Israelites were conquering the land.
Yeye alikuwa ni Mkanaani ambaye alikuwa anastahili kuangamizwa ule wakati ambapo Wakanani walikuwa wanaangamizwa.
But then we see God's grace upon her.
Lakini bado tunaona ile neema ya Mwenyezi Mungu juu yake.
The outsider, she's now being included into the holy lineage.
Wale wageni wanajumuishwa kwa ule ukoo mtakatifu.
Today I want us to tell us this.
Leo nataka tuelewe hili.
God is not saving people because of their tribe.
Mwenyezi Mungu haokoi watu kulingana na kabila lao.
God has not chosen us because of any culture.
Mungu hajatuchagua kwa sababu tunatoka kabila fulani.
And God has not saved you because you belong to a particular religion.
Hajakuokoa wewe Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni wa dini fulani.
If you read in the book of Ephesians chapter 2 verse 8,
Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8,
it says that it is by grace that you are saved.
maandiko yanasema kwamba ni kwa imani wewe umekombolewa.
And then today I also want us to reinforce that same idea.
Ama maandiko yanasema kwamba ni kwa neema wewe umekombolewa, na tunafaa tuangazie sana andiko hilo.
It is not by heritage.
Si kwa sababu wewe mtu wako ama ulikuwa na mtu ambaye ameokoka alafu sasa kwa sababu ameokoka pia umeokoka tu.
It is not by effort.
Si kwamba ni bidii yako inakufanya wewe uokoke.
Neither it is by identity.
Si kwa sababu unatambuliwa sema wale ni waokovu basi mimi pia nimeokoka.
But salvation is by grace alone,
Lakini wokovu ni kupitia neema,
through faith alone,
kupitia imani peke yake
but in no one else but Christ alone.
na kwa Kristo peke yake.
So we can't beat our chest and say that, you know what, I'm a good tithe and I think that's why God has saved me.
Hatuwezi tusimama tuseme mimi natoa fungu la 10 zaidi.
I think I am the best Sunday school teacher and that's why I'm saved.
Mimi nami nashughulikia wale watoto, basi mimi nimeokoka.
I can't say that, you know what, I have a very wonderful orphanage and I take care of the orphans.
Mimi nina yale makazi ambayo nalinda wale watoto mayatima, basi mimi nimeokoka.
No, none of those can even amount to you getting saved.
Hakuna chochote kwa vigezo hivyo ambacho kitakufanya wewe uokolewe.
Salvation is by grace alone,
Kule kuokoka ama wokovu ni kupitia neema
in Christ alone.
ndani ya Kristo peke yake.
If we have faith in Him alone.
Na kama tuna imani ndani ya Kristo peke yake.
I want us to give a challenge.
Nataka tupokee changamoto hii.
What if your problem is not just what you do?
Je, ushawahi jiuliza kama shida yako si kile ambacho unakifanya?
What if the problem is, who are you before a holy God?
Je, pengine shida huenda ikawa wewe ni nani mbele za Mwenyezi Mungu?
Because even if the ancestors of Jesus were deeply flawed,
Kwa sababu hata kama kile kizazi cha Mwenyezi Mungu
then the issue is not how much you are trying.
kilikuwa namna tulivyokiona, basi ile hoja si kulingana na namna ambavyo wewe unajaribu.
It's not how much good you can do.
Haipimwi na kile kizuri ambacho wewe unaweza kifanya.
The issue that you need to realize is, do you really understand that you need a savior?
Kile kitu ambacho unafaa uelewe ni, je, wewe kama Mkristo unamhitaji yule mkombozi?
You don't need a guide.
Hauhitaji yule mtu ambaye atakuelekeza.
You don't need list of do's and don'ts.
Huhitaji kile ambacho unafaa ufanye ama kile ambacho huhitaji kufanya.
In the essence of your fallenness,
Ule wakati ambapo ama ule ukiangazia kule kuanguka kwako ama ule upungufu wako,
you need to realize that you need a savior.
unafaa ufahamu kwamba unahitaji Kristo ambaye ni mkombozi.
And maybe you're coming or you're believing in all these new age religions.
Pengine unaamini huku kuchipuka kwa dini ambazo ziko sasa,
Or maybe you're just born in a Christian community
ama pengine wewe umezaliwa kwa familia ambayo watu wameokoka
and you are a Christian by name.
na wewe ni Mkristo kwa jina tu,
But then you have not given fully to the Lordship of Christ Jesus.
lakini wewe hujajipeana kikamilifu kumtumikia Kristo Yesu,
Being a follower of Christ Jesus,
kuwa mfuasi wa Yesu Kristo.
it says
Inasemekana kuwa
that God came down to rescue those who cannot reach him.
Mwenyezi Mungu alikuja kuwakomboa wale ambao hawawezi kumfikia.
He has descended so that he can reach to us.
Ameshuka ili atufikie sisi.
There is nothing we can do to attain his glory.
Hakuna chochote ambacho tunaweza fanya kufikia ule utukufu wake.
And now, the good thing is not that we do not have to work harder to get to Christ.
Kitu kizuri ni kwamba hatufai kutia bidii sana kumfikia Kristo Yesu.
We are told that he is Emmanuel, God with us.
Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja na sisi.
In his holiness, he has come down to us who are unrighteous
Kwa utakatifu wake ametujia sisi ambao ni wakosefu watenda dhambi,
and has imputed his righteousness with our brokenness.
na amehakikisha kwamba ile dhambi yetu imeoshwa kwa sababu ya yeye ambaye alikuwa mtakatifu kujidunisha sana, akawa amenyenyekea kiwango cha kutufia sisi msalabani.
So whenever you feel like maybe I am that outsider that Christ will never accept,
So ule wakati ambapo unahisi kwamba wewe ni kana kwamba hukuwa miongoni mwa wale ambao Kristo anaweza akakubali,
maybe you feel like I don't belong because I wasn't born in a Christian community.
uko pale unahisi ni kwamba mimi stahili kuwa pale kwa sababu sijazaliwa kwa familia wa Kristo.
Maybe I'm so poor to even be worthy before the Lord.
Ama useme mimi ni maskini sana, siwezi enda mbele za Mwenyezi Mungu.
But then when Christ looks down at you, this is what he says.
Kristo akikuangalia wewe
You are the exact kind of person that I came for.
anasema kwamba wewe ndo mtu kamili ambaye mimi Kristo nimekuja kwa sababu yake.
He doesn't say, shed off some things and then when you feel okay, come.
Hajasema enda ukajipukute uhakikishe kwamba kuna vitu ambavyo unatoa alafu uje kwangu.
What he says that come the way you are.
Kile ambacho anasema ni njoo kwangu jinsi ulivyo.
The third point.
Hoja ya tatu,
The gospel is for the helpless, not the self-sufficient. The gospel is for the helpless, not the self-sufficient.
Injili ni kwa wasiojiweza, si kwa wanaojitegemea.
Yeah. If you look at this genealogy,
Ukiangalia ukoo huu
we see that Solomon was the wisest man.
tunaona kwamba Solomoni ndo alikuwa kiongozi ama mfalme mwenye hekima zaidi,
But then even in all that wisdom,
lakini kwa ile hekima nyingi aliyokuwa nayo
he still fell into the worship of idols through his wives.
bado aliabudu miungu mingine.
We see a nation that was chosen
Tunaona taifa ambalo lilikuwa limechaguliwa,
gets to go into deportation in Babylon.
lakini bado linaanguka na linatumwa kule utumwani Babiloni.
We see a people that were called God's people
Tunaona watu ambao walikuwa wameitwa wa Mungu
are still taken to be slaves into a nation that did not know God.
wakiwa watumwa kwa nchi ambayo haikumjua Mungu.
How then can Christ come into a fallen people?
Kristo atakujaje kwa wale watu ambao tayari wameanguka?
How then can Christ come through a people that were so fallen?
Atakujaje kwa watu ambao tayari washapungukiwa, wameanguka?
We even see kings like Jeconiah,
Tunaona wafalme kama vile Jekonia
who brought a lot of harm into the nation of Israel.
ambao walileta maangamizi makubwa kwa nchi Israeli,
But still, Christ comes through that same genealogy.
lakini bado Kristo anatumia ukoo ule ule kuja kwetu.
And then, even when they are in exile, God does not desert them.
Hata ule wakati wako kwenye nchi ya utumwa, Kristo ama Mwenyezi Mungu hawaachi.
God still chooses to tell us that as much as they were in the exile,
Bado Mwenyezi Mungu anachagua kutueleza kwamba wakiwa kwenye nchi ya utumwa,
Matthew writes that Christ came to them.
Mathayo anasema kwamba Kristo aliwajia.
If you look at verse 17 to verse 17, this is what it says. So all the generations from Abraham to David were 14 generations. And from David to deportation to Babylon, 14 generations. And from the deportation to Babylon to Christ, 14 generations.
Mstari wa 17 unasisitiza kwamba vile vizazi vilisalia kwa 14.
And then, if you look at Abraham when he was being chosen,
Tukiangazia Abrahamu ule wakati ambapo alikuwa anachaguliwa,
he was coming from a people that were not worshiping God but the moon.
alikuwa anatoka kwa ule ukoo ambao hauko unamwabudu Mwenyezi Mungu, ulikuwa unaabudu mwezi.
And we see a person that maybe to some extent did not trust in the Lord.
Tunaona mtu ambaye kwa njia moja au nyingine pengine hakuwahi muamini Mwenyezi Mungu.
Instead of waiting for the promised son,
Badala ya kumngoja yule mtoto wa ahadi,
he went on and had another child by a different wife.
yeye alipata mtoto mwingine na mke mwingine.
And then we know how much chaos it brought into his family.
Na tunajua ile balaa ambayo familia ile ya Abrahamu ilipitia.
But still God chooses that it is through Abraham that his savior will come from.
Lakini bado Mwenyezi Mungu anachagua kwamba kupitia Abrahamu yule mkombozi atafika kwetu.
Friends, I want us to realize that sin affects every part of our lives.
Rafiki, nataka tuelewe kwamba dhambi inaathiri kila sehemu ya maisha yetu.
This is total depravity.
Huku ni kujidunisha ama kwenda mkabala zaidi.
We don't say that the people maybe, they were somewhat good.
Wale watu ambao wamejumuisha tunaweza sema na walikuwa wazuri.
But then we get to realize that sin did not just affect some parts of their life.
Lakini pia tunafahamu kwamba dhambi haikuwaathiri tu sehemu ya maisha yao.
We see a people that are broken.
Tunaona watu ambao tayari wamevunjika ama ule uhusiano umevunjika.
We see a people that even deserted God to worship a golden calf.
Tunaona watu ambao walimwacha Mwenyezi Mungu wakaamua kuabudu miungu.
And we see a people whose desires were even broken.
Na tunaona watu ambao ile tamaa yao ya kumjua Mwenyezi Mungu haikuwepo.
So it's not that we are spiritually sick.
Si kwamba sisi ni wagonjwa kiroho.
In the book of Ephesians, we're told that we were dead.
Kitabu cha Waefeso tunaambiwa kwamba tulikuwa tumekufa.
You can open for us Ephesians chapter 2 from verse 1 to 6. Ephesians 2. This is what the word says. As for you, you are dead in your transgressions and sins,
Waefeso 2,
in which you used to live when you followed the ways of this world and not of the ruler of the kingdom of the air, and the spirit who is now at work in those who are disobedient. All of us also lived among them at one time, gratifying the cravings of our sinful nature and following its desires and thoughts. Like the rest, we were by nature objects of wrath. But because of his great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ, even when we were dead in transgression. It is by grace you have been saved.
Waefeso 2:11, maandiko yanasema kwamba kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasioathiriwa na wale wanaoitwa walioathiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiishia kuondoa ule uadui wa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake.
Now, friends, dead people cannot fix themselves.
Wale watu ambao washakufa hawawezi jitengeza tena.
If you put a corpse here,
Ukiweka maiti hapa, ama yule mtu ambaye amekufa,
however much you go, when you go back, you'll just find him in the same state, in the same position.
hata uende mahali gani, uzunguke namna gani, ukirejea namna ulivyomwacha ndivyo atakavyokuwa tu.
That was our state
Hivyo ndivyo tulivyokuwa
before we accepted Christ Jesus.
kabla tumkubali Kristo Yesu.
And maybe this is your state if you have not accepted Jesus.
Na pengine hiyo ndo hali yako sasa kama hujamkubali Kristo.
But then remember, the way the corpse is helpless,
Lakini kumbuka, kama usivyo na msaada ama namna ambavyo ule mwili ambao hauna uhai huwezi ukajisaidia,
so are you if you haven't believed in Christ.
wewe pia uko hali hiyo kama hujamkubali Kristo Yesu.
And that is why this gospel is for them who are helpless.
Na ndio maana injili hii ni ya wale ambao hawawezi wakajisaidia.
To them that know that indeed I am not self-sufficient.
Kwa wale ambao wanajua kwa uwezo wangu mimi mwenyewe siwezi.
This gospel is for you.
Injili hii ni yetu sisi.
Matthew tries to tell us this,
Mathayo anajaribu kutueleza hili ya kwamba hatuko zaidi ama hatustahili.
that you are not enough, but we are the exact people that Christ came for.
Sisi ni wale watu ambao Kristo amekuja kwa sababu yao.
Friends, if you still say that you can sort yourself,
Kama bado unasema mimi naweza nikajishughulikia mwenyewe,
then you will never run to Christ.
basi hutawahi mkimbilia Kristo.
But if you see that you cannot save yourself,
Lakini kama unaona kwamba wewe mwenyewe huwezi ukajikomboa,
that is when grace becomes everything for you.
huo ndo wakati ambapo neema inakuwa kila kitu kwako.
Now to our last point. The gospel is about God's sovereign grace.
Hoja yetu ya mwisho,
The gospel is about God's sovereign grace.
Injili inaelezea ule ukuu wa Mwenyezi Mungu,
The gospel is about God's sovereign grace.
ule ukuu wa neema ya Mwenyezi Mungu.
Through this same genealogy, broken as it was,
Kupitia huu ukoo ambao kwa namna moja au nyingine una mapungufu,
God continued to show them grace,
Kristo anaendelea kuwaonyesha neema,
saving them when they could not save themselves,
akiwaokoa ule wakati ambao hawangejiokoa wenyewe,
bringing them out of bondages.
akiwaleta kwa vile, akiwatoa kwa vile vifungo.
It was God that was still directing this history.
Alikuwa ni Mungu ambaye bado alikuwa anaelekeza historia hii.
He directed this history through sin,
Akawa anaelekeza historia hii kutoka kwa dhambi,
through failure and even rebellion.
kutoka kwa kule kuanguka na hata kule kuonekana ni kana kwamba hawataki wampokee.
And still God is accomplishing his sovereign plan.
Bado Kristo anakamilisha ile ahadi aliyokuwa nayo ama ule mpango.
I want us to remember that in God's sovereign grace,
Nataka tukumbuke kwamba kwa ukuu wa neema ya Mwenyezi Mungu,
it is God that chooses.
ni Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua,
It is God that calls.
Mwenyezi Mungu ndiye anayeita,
He is the one that saves.
ni yeye ndiye anayeokoa,
And he is the one that keeps his promises.
na bado yeye ndiye anayetimiza zile ahadi zake.
And friends, it's not because we deserve it, but it is because God is merciful.
Si kwamba tunastahili, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa huruma.
Now to the final challenge.
Ile changamoto kwetu sisi,
Do you still trust in your morality?
je, bado unaamini kule kujiona kama mtu ambaye ni mkamilifu sana?
Christ has come from a very broken place so that he can save a broken people like me and you.
Kristo ametoka kwa ukoo ambao umevunjika ili akatuokoe mimi na wewe.
Do you still want to trust and believe in your religion?
Je, bado unataka kuamini dini yako?
Do you still want to put effort in your works?
Je, bado unataka kutia bidii kwenye yale matendo yako na kazi yako?
Because if that is your choice,
Kama hilo ndilo pendekezo lako ama chaguo lako,
then you haven't yet understood
basi bado hujaelewa
the grace of God.
neema ya Mwenyezi Mungu.
I'd call us that we trust in Christ alone.
Kile kifungu kwamba tunafaa tumwamini Mwenyezi Mungu peke yake,
We are supposed to trust in the righteousness of Christ.
tunafaa tuamini ule ukamilifu wake Mwenyezi Mungu.
And that is why the gospel is for us.
Ndio maana injili ni yetu sisi.
We are supposed to trust in his sacrifice.
Tunafaa tuamini kule kujitoa kwake.
That is why the gospel is for us.
Ndio maana injili ni ya kwetu sisi.
And let us know that we are supposed to trust in his grace.
Acha tukapate kufahamu kwamba tunafaa tuamini ile neema yake,
That however wretched we are,
ya kwamba hata tukiwa tumevunjika namna gani, hata tuwe tumepotea namna gani,
however lost we are, however much we feel so least amongst others,
hata tuwe tunaonekana wadhaifu namna gani,
Christ has come to find us.
Yesu Kristo bado anakuja kututafuta sisi.
The best that we can do is to accept him.
Kile ambacho tunafaa tufanye, jawabu ambalo linafaa zaidi ni sisi kumkubali.
The only effort that maybe we can put is to trust in his finished work.
Nguvu ambayo unaweza weka ni kuendelea kumwamini yeye.
Christ Jesus gives salvation.
Yesu Kristo ni wokovu.
The question is not, do you respect him?
Swali si je, unamheshimu?
The question is, will you trust him?
Swali ni je, utamwamini?
Will you trust him when things are good?
Utamwamini ule wakati mambo ni mazuri?
Will you trust him when you are still broken?
Utamwamini ule wakati ambapo unahisi kuvunjika?
Will you continue to trust him when things are not going your way?
Utaendelea kumwamini ule wakati mambo yanaenda segemnege?
Will you trust him when you are facing persecution?
Utamkubali bado ukikataliwa?
Will you accept him even when you are rejected?
Utaendelea kumwamini ule wakati wanasema hatuwezi ishi na wewe, tafuta kwingine?
I want us to know that the gospel is not for the good.
Nataka tufahamu kwamba injili si ya wale ambao ni wazuri.
This gospel is not for them that think they are deserving.
Injili hii si ya wale ambao wanadhani wanastahili.
Friends, this gospel is not for the self-sufficient.
Hii injili si kwa wale ambao wanaonekana sisi ni wakamilifu.
This gospel is for the sinners, who is me and you.
Injili hii ni ya watenda dhambi ambao ni mimi na wewe.
This gospel is for the outsiders, who is me and you.
Injili hii ni ya wale ambao wanaonekana walikuwa wametupwa nje, mimi na wewe.
This gospel is for them that are helpless from sin.
Injili hii ni ya wale ambao hawawezi wakajisaidia kutoka kwa dhambi.
This gospel is for all of us.
Injili hii ni yetu sote.
If Jesus was not ashamed to be linked to such a dirty genealogy,
Kama Kristo Yesu hakuogopa aje kupitia ukoo huu ambao ni mchafu,
he's also not ashamed to save you and me.
basi haogopi kukuokoa wewe na mimi.
Come to him, not with your goodness,
Njoo kwake, sina ule uzuri wako.
but come to him with your need of a savior.
Njoo kwake na lile hitaji la kuokolewa,
And you will find his grace is enough.
na wewe utapokea neema yake ambayo ni maradufu.
That is the call that we are having this very afternoon.
Huu ndio wito ambao tuko nao wakati huu,
That you don't have to perform
ya kwamba
to be saved by him.
hufai kufanya jambo lolote ndio uokolewe, lakini
But rather, we are to come to him with our need of a savior.
tunafaa tuje kwake na ule moyo wa kukombolewa na Kristo.
And he says that I am at the door.
Anasema yuko mlangoni,
Will you accept me?
je, utanikubali?
I am knocking.
Nabisha, utanifungulia?
Will you open for me? And as we answer our question, this gospel is for us.
Tukijibu swali letu, Injili hii ni yetu sote.
This gospel is for us
Injili hii ni yetu sote
who are outsiders.
ambao tulikuwa tunaonekana tumetemwa nje.
This gospel is for us who are poor.
Injili hii ni yetu sisi ambao ni maskini.
This gospel is for us who are dead in sin.
Injili hii ni ya sisi ambao tulikuwa tumekufa dhambini.
And Christ says that he has come so that he can find us.
Na Kristo anasema amekuja ili sisi tupatikane.
The question is, will you accept him?
Swali ni, je, utamkubali?
Will you accept this good news of Christ to you?
Utakubali habari hii njema ya Kristo Yesu?
Because he is the saving Lord.
Kwa sababu yeye ndiye anayeokoa.
And he doesn't do it out of merit.
Na yeye hafanyi kulingana na kile ambacho wewe mwenyewe unakiona kwako ni kitu ambacho kitakupa pengine alama.
He does it out of grace.
Anakifanya kutokana na neema.
He does it because he's a faithful Lord.
Anakifanya kwa sababu yeye ni Mwenyezi Mungu mwaminifu.
Last time we were talking about Hosanna, and Hosanna means save us now.
Wakati uliopita tulikuwa tunasema Hosana. Hosana inamaanisha njoo tuokoe sasa.
Save us now.
Tuokoe sasa.
Is that your cry?
Je, hilo ndo ombi lako?
Do you want him to save you now?
Je, unataka kuokoe sasa hivi?
Do you want him to come into your heart now?
Je, unataka aje moyoni mwako wakati huu?
Do you want him to find you in your state?
Je, unataka akutane na wewe katika ile hali yako sasa hivi?
Are you tired of performing?
Je, umechoka kufanya?
Here is one that doesn't need you to perform.
Yeye hataki ufanye mambo yote.
He just wants you to accept him.
Anachotaka ni wewe umkubali.
He comes with gift of salvation and life abundantly.
Anakuja na ile zawadi ya wokovu.
The question is, are you going to accept this gift?
Swali ni je, utakubali zawadi hii ya wokovu?
We can rise even as we finish.
Tutaweza simama.
Let's stand as we finish. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua
Asili ya mema nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini, tuseme msalaba, msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
asili ya mema, nikatua nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi. Osema msalaba, msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima.
asili ya mema. The Lord says, come burdened as you are. He wants to give you rest.
Mwenyezi Mungu anasema njoo namna ulivyo, anataka akupe pumziko.
He says, come And he will give you rest.
Anasema njoo atakupa pumziko,
Because it is at the cross.
kwa sababu ni kupitia msalabani,
Oh, that is where our wretchedness was finished.
hapo ndipo ukamilifu wetu ulipatikana.
He says in John 19 that all is finished.
Anasema katika kitabu cha Yohana 19 kwamba yote yamekwisha.
Will you accept that, yes, all is finished?
Je, utakubali kwamba ndiyo yote yamekwisha?
That you no longer have to do because it is done.
Ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho unahitaji kufanya kwa sababu yote yamekwisha.
It has been accomplished by Christ on the cross.
Kila kitu kishakamilishwa na Mwenyezi Mungu ama Kristo Yesu pale msalabani.
He says, come and you will find rest in him.
Anasema njoo na utapata pumziko kwake.
He says, come you who are heavy laden,
Anasema njoo wewe unayesumbuliwa na mizigo mizito, ukachukue ule mzigo ambao ni mwepesi.
and take his lighter yoke. Oh, will you come this afternoon?
Je, utakuja wakati huu?
This gospel is for me and you.
Injili hii ni yangu mimi na wewe.
Will you receive it with joy?
Je, utaipokea na furaha?
Will you accept it with joy?
Je, utaikubali na furaha?
Because it says that it is accomplished.
Kwa sababu anasema yote yamekwisha.
Maybe you are there and you're still not sure if Christ will accept you.
Pengine uko hapo na bado huna uhakika ikiwa Kristo atakukubali.
Maybe you're there and you're saying that I still have time. I'll live even more to accept him later.
Pengine uko hapo na unasema bado nina wakati, bado nitamkubali baadaye tu.
The scripture says no one knows time, neither day when he will come.
Maandiko yanasema hakuna ajuaye wakati wala saa ambapo mwana wa Mungu atarejea.
What if he comes the next minute?
Je, akija wakati huu utafanya nini?
Are you ready?
Je, uko tayari?
Or do you still want to continue being an object of wrath?
Ama bado wewe unataka kupokea ile ghadhabu yake?
Will you accept Christ Jesus now?
Je, utamkubali Kristo sasa hivi?
Let's pray.
Tuombe.
Everlasting Lord, we thank you that even in this dirty genealogy, you still came. Because, Lord, we who are dirty and wretched, Lord, can identify with you. You came into this world that is full of sin, Lord, to have grace and mercy on us who are sinners, oh Father. And you say that it is for us, we who are lost, in our desire to perform, in our desire to be liked, in our desire to seek to be wanted, oh God. But Lord, you say that to us who do not belong, who are outsiders, who do not have a name, Lord, to us whose families are so broken, to us who are coming from single families, to us who are coming from divorced parents, Lord, to us who did not have a name amongst our communities, you are saying that it is to us that you are coming from. It is to us, Lord, that you are choosing. And it is you who is going to sustain this salvation. We can't do it by ourselves. No amount of effort, oh Lord, will make our salvation to stay. But you say that you who starts the good work, you are faithful enough to carry us to completion. Lord, to us who are still struggling with sin even after accepting you, let us not look to our actions. Let us not look to the things that we do, O Lord. But Father, let us look to you who is able to hold us fast to eternity. Help our doubting minds, Lord, to know that it is unto us, but it is to you to hold us true to this work of salvation. How we pray, Lord, to anyone who is among us that hasn't received you, but Lord, today she or he has opened his and her heart, Lord, to accept you. Lord, may you fill him with your spirit, the spirit of courage, that he will walk to proclaim boldly and even to do excellently all the good works that you have prepared for us even beforehand, O Lord. Let this be that happy day that we have met you, that they have met you. The Lord, they call unto you, who is the Savior. Lord, save them now and save us now from this world, O God.
And this is our prayer in Jesus' name. And all of us say, amen. Asanteni sana. Mungu awabariki.